Hello Nation of God, karibu. Ni siku nzuri tena ya Dear Parents, siku ya familia, siku ya nyumbani mwetu, siku ya watoto wetu, siku ya nyumba zetu kukaa vizuri. Tupo hapa tena kuendelea kujifunza kitu ambacho Roho Mtakatifu anaendelea kukifafanusha ndani yetu kwa undani na kwa ukubwa kabisa. Anasema kufafanusha maneno yangu kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. So yoyote anayekuja hapa anayetaka kujifunza, ninakuhakikishia utaondoka kama ulivyo, kwa sababu Roho Mtakatifu amekamia kwa makamio makubwa kuhakikisha sura na mfano wake unaumbwa hapa hapa chini ya jua, kwenye nyumba zetu, kwenye kazi zetu, kwa watoto wetu, kwa familia zetu zinazotuzunguka. Aha. Somo letu linasema discipline start at home. Discipline inaanzia nyumbani. Ni mwendelezo wa somo letu la kinywa. Tumesema kwamba katika vile vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye au tunatakiwa vifanyike kwa ajili ya discipline, tukasema tutaanza na kinywa. Haleluya. Tutaanza na kinywa kwa sababu kinywa ni kiungo kikubwa ambacho Mungu amekiweka katika ulimwengu huu wa sasa au katika miili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kinywa ni kitu kikubwa sana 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 ambacho kama mwanadamu atakikosa amepoteza vitu vingi sana sana sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. So tunaona kwamba discipline kwenye eneo la kinywa katika familia zetu. Kinywa ni nini? Tulishazungumza, ukienda zaidi kuangalia katika video zetu za nyuma zilizopita utaona tulisema kwamba kinywa ni kifaa cha uumbaji ambacho kimewekwa na Mungu mwenyewe. Kinywa ni kifaa cha ujenzi kinachoweza kujenga, kinachoweza kutengeneza mambo makubwa. Lakini tukasema pia kinywa kimefananishwa na usukani wa merikebu. Tunajua merikebu ni nini? Merikebu ni zile meli kubwa kabisa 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 zinazobeba mizigo kutoka one place to another place. Haleluya. So tunaweza kuona kabisa kwamba kinywa kimefananishwa na usukani wa merikebu. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba kina uwezo wa kupindua ile merikebu, kina uwezo wa kuitoa ile merikebu kutoka Dubai kuileta Tanzania, kina uwezo wa kutoa merikebu Tanzania ikapeleka Dubai. Ina maana kile ambacho usukani unataka ndivyo ambavyo ile merikebu itaweza kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. So ndivyo ambavyo tulivyo sisi kama binadamu, vile ambavyo kinywa kinataka twende, vile ambavyo kinywa kinatamka ndivyo tutakavyo kuwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini si hivyo tu, kinywa kwenye Biblia kimefananishwa kama moto. Kama moto, anakuambia moto mdogo kabisa ambao unauwasha kwenye kibiriti, lakini unaweza ukaunguza msitu mkubwa, hata taifa kubwa likateketea kwa kile kitu kidogo kinachoitwa moto, ambao unaweza ukasambaa, ukasambaa, ukasambaa. Jina la Bwana libarikiwe. So sisi kama watu wa Mungu ambao Mungu ametuweka kwa mapenzi na kwa makusudi yake, ni lazima tuweze kukichunga kinywa chetu. Ni lazima tuweze kukiangalia kinywa chetu, kina operate kwa namna gani, kinatembea kwa namna gani, ili kiweze kuleta faida na matokeo mazuri katika maisha yetu ambayo tunayaishi hivi sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Ili kiweze kuleta faida katika maisha yetu tunayoyaishi hivi sasa. Kama tunaona kabisa Mungu amefananisha usukani wa merikebu na kinywa au tuseme na ulimi, ndivyo ambavyo huyu mwanadamu, kwa sababu hichi kinywa cha nje, mtu wa Mungu, pasipo ulimi akiwezi kuoperate. Haleluya. Unaweza ulimi ukikosekana Lakini meno yakawepo, bado ulimi, I mean kinywa hakiwezi kuoperate. Haleluya. So tunahitaji huu ulimi kwa sababu ulimi ndio kitu ambacho kina nguvu cha kubadilisha mazingira. Ukisoma kwenye ile Yakobo 3:8 anakuambia ulimi haufugiki. Unaweza ukawafuga wanyama wengi, ukawaweka kwenye zoo, ukawatengenezea mazingira, lakini ulimi haufugiki, mtu wa Mungu. Sio mimi, ni Yakobo. Haleluya. Ndo aliongea hilo neno. Na mimi kama mtu wa Mungu ambaye ninaongozwa kwa neno la Mungu, ninatembea katika mtembeo huo huo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. So, naweza kukuonyesha kwamba huo ulimi ambao Mungu anataka ufanye maajabu, anataka ufanye mapinduzi kwenye maisha ambayo sisi tunayaishi, ni lazima ufugike. Unafugika kwa namna gani? Tutakuja kuona. Hebu tuache kwanza kama kipolo. Lakini nataka nikwambie kwamba huu ulimi una uwezo. Haleluya. Huu ulimi una uwezo. Yaani uwezo wa mauti, uwezo wa uzima uko ndani ya ulimi. Ulimi ukiamua mauti izaliwe katika mazingira fulani, mauti inazaliwa. Ulimi ukiamua uzima uachiliwe kwenye mazingira fulani, uzima unaachiliwa. Kisoma kile kitabu chako cha Mithali 18 kitakueleza kinaganaga kabisa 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 jinsi ambavyo ulimi unaweza kuoperate. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba Mungu peke yake, yeye ambaye ndio tumefanywa kwa sura na mfano wake, aliumba kila ambacho unakiona kwa kutumia kinywa chake, kwa kutumia ulimi wake. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo wanakwambia na iwe. Na iwe. Alafu kinachofuata nakwambia ikawa. Na iwe ikawa, na iwe ikawa, na iwe ikawa. Kwa sababu hapo mwanzo kabisa Mungu tunaambiwa alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na kulikuwa kuna giza limetawala. Lakini Mungu hakusema my Jesus, what should I do? Mbona giza kubwa hivi? Nafanyaje Mungu? Mungu akasema na iwe nuru. Ndio kitu cha kwanza Mungu aliumba. Na iwe nuru, na tunaambiwa kwamba nuru ikaingia. Haleluya, mtu wa Mungu. Na iwe nuru, na nuru ikaingia. So sisi kama watu wa Mungu ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ni lazima tutembee kwenye namna hiyo hiyo ambayo Mungu anataka tutembee, ya sura na mfano wake hapa hapa duniani, kwa kutumia formula ambazo Mungu wetu yeye pia anazitumia. Tukitoka nje ya laini tukatumia namna ambayo Mungu haitumii, hatuwezi tukapata matokeo ambayo Mungu aliyapata. Jina la Bwana libarikiwe. So nataka tuone kwa kifupi kabisa kuhusiana na faida ya kinywa. Kama faida ya kwanza tumeona katika introduction yetu, kinywa kinaumba. Mungu wetu aliumba kila kitu kupitia kinywa. So kinywa changu nikikitumia vizuri kinaleta maajabu katika ulimwengu nilionao. Ukisoma ile Mithali 10:21 wanakwambia kwamba kinywa cha mwenye haki hulisha wengi. Haleluya! Kinywa cha mwenye haki hulisha wengi. Kumbe kinywa changu kinaweza ikawa chakula. Amina. Kinywa changu kinaweza ikawa uponyaji kwa mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kinywa changu kinaweza kikawa ladha kwa mwingine ambaye amepoteza ladha. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kama mtu wa Mungu nikifika mahali ambapo wanalia, ni lazima nihakikishe wale wanaolia faraja inaingia kupitia kinywa changu, kwa sababu kinywa changu kinalisha walio wengi. Haleluya. Nikifika pale nikakuta mambo hayaendi, ni lazima nihakikishe mambo yanaenda. Kwa nini? Kinywa changu kinalisha walio wengi. Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Inawezekana. Lakini hicho hicho kinywa kimefananishwa na chemichemi.
Kinywa unaambiwa kina chemichemi ya uzima. Mtu mwenye kinywa akitamka kitu kwenye maisha ya mtu, kulikuwa kuna ukame, kulikuwa kuna ukavu, kulikuwa kuna ugumu, unaambiwa kunakuwa na utelezi. Chemichemi ya maji inaachiliwa, mito ya maji iliyo hai inaanza kumiminika ndani ya maisha ya wale wanaosikiliza kile kinywa kinachoongea. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie kitu hapa kimenijia, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, ni kwamba hichi kinywa pasipo mimi kukitumia siwezi kupata matokeo. Ni lazima nikitumie effectively. Ni lazima nikitumie effectively. Ni lazima nikitumie effectively. Ninarudia mara tatu kuonyesha msisitizo. Effectively, yani sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatumia kinywa chake au alitumia kinywa chake kuweza kufanya mapinduzi kwenye ulimwengu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Aha, haleluya, mtu wa Mungu. Hichi kinywa kinaweza kikaachilia uzima kwenye maisha ya mtu. Hichi kinywa kinaweza kikaachilia uponyaji kwenye maisha ya mtu. Ukisoma mwenyewe ile Mithali 18:21 utaona jinsi ambavyo kinywa kina uwezo wa kuachilia uzima. Hivi kuna kitu gani kinatisha kama mauti? Lakini kuna kitu kimoja kidogo sana ambacho Mungu amekiumba, anasema kwamba kina uwezo wa kusitisha mauti, kina uwezo wa kuachilia uzima, kina uwezo wa kuzalisha uzima kwenye maisha ya watu, kina uwezo wa kuzalisha utoshelevu, maongezeko kwenye maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni mimi maamuzi yangu kuweza kukitumia hichi kinywa kwa namna ambavyo Mungu alitarajia, anatarajia, anatamani, anataka mimi nikitumie ili niyaone matokeo makubwa kwenye maisha yangu ambayo ninayaishi hapa hapa duniani. Jina la Bwana lipewe sifa. Hichi kinywa kama tulivyoona kwamba kimefananishwa na moto. Unaweza kufanya mapinduzi na maajabu kwenye maisha ya mtu. Utasoma mwenyewe ile Yakobo 3:5, wanakuambia vivi hivyo hichi kinywa, ingawa ni kitu kadogo kabisa, ingawa ni kitu kadogo kabisa, lakini kinaweza kugeuza, kinaweza kupindua ulimwengu, kinaweza kufanya maajabu. Kwa nini? Kwa sababu uwezo umewekwa ndani yake. Jina la Bwana litukuzwe. Kinywa kina uwezo wa kujisifia vitu ambavyo havipo. Na kinaweza kikatamka mambo yakatokea kwenye hichi kinywa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, mtu wa Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Yes. So kinywa kina mambo mengi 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 sana ambayo Mungu ameyakusudia yadhihirishwe hapa hapa duniani. So mimi kama mzazi, kama mlezi, kama mtoto, ninatakiwa nijue namna ya kutumia hichi kinywa. So tumeanza kwanza na wazazi ambao wao ndo wazalishaji wa kile kitu ambacho mtoto anajifunza ili na yeye aweze kuachilia uzima upande ambao umemzunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana lipewe sifa. So nataka nikwambie kwamba usiache kujoin us next week tuweze kuona kuna madhara gani yanaweza yakampata mtu ambaye anatumia kinywa vibaya. Tumeona kwamba hichi kinywa hakifugiki, si ndio? Madhara gani anaweza akampata huyu mtu ambaye anatumia kinywa chake vibaya? Je, mimi natumiaje kinywa changu? Nataka tuje tuone hilo pia, mtu wa Mungu. Lakini pia, je, mimi natawala vipi kinywa changu?
Jina la Bwana libarikiwe. Ile kiungu kabisa, kumbe hichi kinywa nina uwezo wa kukitawala. Zo, kuna mahali wanasema ulimi haufugiki, lakini mimi ninaweza nikaufuga ulimi wangu. Mimi ninaweza nikaushikilia ulimi wangu kuhakikisha kwamba unafanya au unasema kile ninachokitaka tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anakwambia kwamba huu ulimi, yule mtu ambaye anaweza kujizuia na ulimi wake, namna ya kuongea, huyo mtu ni mtu mkamilifu sana. Sasa nataka kuona, tuone huyu mtu mkamilifu amefanya nini, imekuwaje akawa mkamilifu? Kinywa chake akiongei matusi, kinywa chake akiongei ubaya, kinywa chake kinatamka yaliyo mema tu. Zile chemichemi zinazaliwa, ule uzima unazaliwa, ule utele unazidi kumiminika ndani ya maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. So join us every Monday for more, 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 more knowledge ambayo Roho Mtakatifu anataka tufanywe sura na mfano wake hapa hapa duniani. Amen.